Imeandikwa hivi, andiko linaua. Haijaandikwa hiyo? Roho wa Mungu anauisha. Haijaandikwa hiyo? Sasa kumbe andiko linaua. Nikikupatia andiko alafu nikuache kama jinsi ilivyo, nisikufafanulie maana ya andiko hilo, akija mchana atakuoga, kila ubao utakuangukia, mikosi kwa juu yako, maana hilo sio neno, ni andiko. Mtu anachukua Biblia, silaha anaweka panapouma. Silaha, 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 toka, toka, atoki. Umeweka mwili huo, huu ni mwili ambao umeweka hapa, mwili hawezi akatoka. Huo limeingia rohoni, umtoe katika roho aliyekaa rohoni. Malaki anasema mlevi yo pombe, na yeye anasema na mimi pombe nasema. Kanywa ana maandiko anahubiri kwenye kilabu. Kama ni Biblia mimi nimekaa hapa naweza kukufundisha kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Alafu mwanamke utakuoa pita yote haya hamjakutana nayo mitaani. Mtu anaongea amekunywa. Kitabu cha Ayubu. Ayubu aliteseka sana. Mimi naweza nikakusomea Ayubu mwanzo mpaka mwisho. Mimi na Mungu sinaanza kunywa pombe, lakini Mungu amekaa kwenye kichwa. Nimesoma mimi hapa, acha kabisa. Unafikiri kwamba wewe unaweza kunishinda mimi? Mimi pepo alipiti. Wakati wa pombe ni pepo. Anaongea amelewa. Maandiko yapo kichwani, chale anazo mwili mzima, na Biblia yote iko kichwani, na chale kama zote mpaka sehemu za siri amechanjwa. Wewe unaambiwa mwanamke kahaba atakuwa kwanza kuingia mbinguni. Na kuna mchungaji anakaza mwanamke kahaba hatakuwa wa kwanza kurithi ufalme, imeandikwa. Soma kitabu fulani. Yaani kahaba anabeba mume wa mtu, mwanamke analia, anaacha mtoto wake huko analia, alafu yeye awe wa kwanza kuingia mbinguni kweli? Anayejiuza makoroboi, anayejiuza kitunguu, simeandikwa? Hilo ni andiko limeandikwa ndani ya Bible. Mwanamke kahaba atakuwa wa kwanza kuingia mbinguni, na haijaandikwa atatubu. Ingeandikwa atatubu, tungesema iandikwe atatubu. Haijaandikwa atatubia makosa, imeandikwa tu atakuwa wa kwanza kurithi ufalme. Sasa ile ina maana kuna mwanamke kahaba kiroho na kuna mwanamke kahaba kibinadamu. Mwanamke kahaba ni mtu anayemtafuta Mungu, hatulii ndani ya kanisa, hajakutana na mume wake kipenzi na kumba matumizi ya beni Mungu. Lazima ataendelea kukaa kanisa ili akiona hakuna anaondoka. Kanisa ile hakuna toboka. Kanisa hakuna toboka. Akikutana na mume wake anakaa. Sasa nimempata mume wangu, niolewe nitulie. Sasa utasema nini watumishi wa Baba? Mwanamke kahaba, lakini mhubiri atasimama anasema mwanamke kahaba aheri ngamia kupenya katika tundu la sindano. Kwa nguvu ya Mungu ngamia anapenya katika tundu la sindano. Upumbavu. Ngamia iko mkuu haingii tundu la sindano. Yale ni mafunuo. Lazima useme maana ya andiko. Tunataka maana. Tunataka maana. Sema mimi naona mfalme Zubeir. Tunaitafuta maana isimame. Maana ndiyo Mungu. Maana halisi ya andiko ndiyo Mungu. Ndiyo uzima wa wanadamu. Ndiyo nguvu ya Mungu, ndiyo miracle, ndiyo power. Ile maana. Sasa tunalishwa maganda na kiabu naenda. Na mshale unapigwa. Na kipande kikituma kinatua kwa sababu na maandiko tu. Unalogwa na maandiko yako, lakini mtu aliye na neno halogwi. Wageni oye! Wageni oye! Wageni mpo? Hebu nyoosha mkono mgeni uliyekuja kuanzia leo ya kwanza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Haya, shusha. 8. Tuendelee sasa kusikiza wageni. Mmekutana katapila godoza tungati. Sema.
Haleluya. Kwa hiyo andiko linaua, Roho wa Mungu anauisha. Mtu anaye na Biblia yake pale mpika paraizi, neno la Mungu, mwanangu, mjukuu wangu, njoo, naomba unipe neno la Mungu hapo nilale. Hana uwezo hata kushika Biblia, lakini ananifunulia kitabu cha Malaki, kuna neno zuri sana hapo, huwa nalipenda, linatia nguvu. Wakati shetani amekupiga kipande, umesinzia pale na Biblia yako unayo ubavuni, lakini haikusaidii. Unatolewa, unabebwa kwenye pale ulipolala, unatolewa na Biblia yako, unabebelewa, unapelekwa ndani ya chumbani kulala. Asubuhi tena unabebelewa, unatolewa, unawekwa hapo na Biblia yako, na ni kipande hicho na kimeingia na maandiko unayo. He? Sasa leo watoto wa Zumaridi hawa waliokaa hapa wameijua kweli ya Zumaridi, wawezaje kuwatoa hapo? Sema haleluya. Lazima ukweli uhubiriwe, lazima dunia ifunguke. Mtu anachali kabisa, alafu nasema Bwana Yesu asifiwe, anashika Biblia, anashika, anahubiri. Nilipokuwa Kenya niliinua kilema. Inua Mwanza, tunaona tuko Mwanza hapa. Nilipokuwa Kenya niliponya kipofu naye akaona. Mwanza umemponya nani? Tutaki miujiza kutengeneza. Kanisa lako limejaa wagonjwa tangu ulipokuwa Kenya. Kwani ndani ya kanisa kuna wagonjwa wafungue, useme hapa nilipokuwa Mwanza kanisa langu. Kweli ya Mungu inaposimama, binadamu mnanyanyuka kutaka kuzima kweli. Mnakaa, mnapanga, mnajadili, mnawaza, mnawazua jinsi ya kumzika Mungu. Niseme hivi, kama nimetumwa na Mungu, mtahangaika mno, mtahangaika mno. Kama nina njia mbadala, mtanizimisha, na tena ndio umeshanizimisha. Kama nimetumwa na Mungu, kweli hii inayoisema hapa itaenea, injili hii naitoa hapa itaenea kote duniani. Kama natumia akili, kama natumia ufahamu wa kibinadamu, sina Mungu wa kweli ndani, fanyeni kampeni zenu, kaeni vikao vyenu, nitazimika kwa sababu natumia akili za kibinadamu. Kama ni yeye yule aliyetumika na Kristo, aliyetumika na Habakuki, aliyetumika na Ibrahimu, aliyetumika na nani, kama ndiye yuko ndani yangu, hamtakaa mkaweza. Jadili mjadili, panga mpange, hakuna mtu mwenye kuiweza. Kama natumia nguvu ya Freemason, kama ninatumia uchawi, mtanizima. Wachungaji, nawaambia hivi, kama natumia uchawi, maaskofu mnanifuatilia, kama natumia ndumba, kama nakwenda makaburini nafanya uchawi wa kuchunga watu, na kwamba mnanizimisha mapema mno. Kama natumiwa na Mungu Baba, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, aliyekuwepo, aliyetamka bahari iwepo ikawepo, aliyetamka mimea iwepo ikawepo, aliyetamka wanadamu wawepo nao wakawepo, aliyetamka figo iwepo ya mwanadamu na ikawepo, kama ndiye yuko ndani yangu ananiongoza, fanya mfanyavyo, inuka viinikavyo, weka vikao vya kila aina, sitatikisika wala mtakamkanizimisha. Na kama naongea hapa, kama nitazima kwa nguvu zenu, sina Mungu na nife. Watanzania wote nawaambia, naiambia dunia na Watanzania wote, Niadhibu, uchukue roho yangu ukaitupe katika ziwa la moto, kwa sababu natumia uchawi kuongoza watu wako. Kama nina chale kwenye mwili huu, nimechanjwa kwa habari ya kuongoza wanadamu. Mungu mwenye wanadamu, nasema na wewe mchana wa leo, Mungu mwenye wanadamu uliyeumba vyote vilivyomo, nasema na wewe, hukumu yangu na iniangukie. Hukumu yangu nasema tena ya haki na iniangukie. Kama natumia nguvu za kichawi, kama natumia Bible College, kama nina elimu naongoza watu, tumia elimu ya kusomea. Mungu ni hukumu vibaya. Hakuna elimu inayompeleka mtu katika ufalme. Naomba unihukumu tena leo hii, tuleta radi hapa. Mungu umejaa radi, Mungu umejaa tetemeko, umejaa shoti za umeme. Nasema kama nimetumwa na shetani, ninakuomba Mungu, agiza moto wako kutoka mbinguni. Naomba majengo yangu yote yateketee kwa moto. Kama ninatumia uchawi, Mungu uliye juu, Baba wa mababa, Alfa na Omega, nasema na wewe, naambia wanadamu wasioelewa, waliojaa matusi na maneno, nasema hivi, kama natumia ujanja kusema maneno haya, kama natumia ujeuri wangu mwenyewe, elimu yangu ya kibinadamu, kama natumia uchawi au nimechale na chale mimi, naomba uniagizie moto kutoka katika ufalme. Teketeza hii ikulu, teketeza, agiza moto, anza choma nyumba ya kwanza, choma ya pili, choma ya tatu, choma ya nne, choma ghorofa, choma pote, pateketee katika ziwa la moto, paangamie pote na niaibike katika uso wa dunia. Kama natumia nguvu za kibinadamu, kama natumia ujanja, kama natumia uongo, hata usiku wa leo nikiwa nimelala na watu wote Ikulu, leta moto wako uchome nyumba zangu zote. Kama eneo hili nimelipata kutumia ushirikina, kama eneo hili nimelipata kutumia ufisadi, kama ili eneo lote na majengo yaliyomo ndani humu yote, kama hujanibariki Mungu, kama sio wewe uliyenyoosha baraka zako ndani ya eneo hili, basi naomba iteketee. Kama ni akili yangu au kama nimetumia ufisadi, kama nimetumia unyonyaji au udanganyifu, Mungu naomba adhabu yoyote inikute. Shetani uliye na mpango wa kuteketeza hizi nyumba, wa kuchoma pote hapa, ninakuruhusu uchome, nakuruhusu choma nyumba zote, anzia ya kwanza nayolala mimi, nianzie mimi kuniunguza mle. Kama ni nguvu ya giza natumia, kama ni ushirikina natumia, kama ni unyonyaji, ufisadi umesimama, kama na biashara haramu naifanya, kama nafanya biashara yoyote haramu iliyonipelekea nikapata vitu hivi vyote vilivyonizunguka, naomba teketeza. Wewe ni Mungu, hakuna mwanadamu aweze kukuzihaki na akafanikiwa. Ina maana kama na njia nyingine, ina maana hii dhihaka ninayoisimamisha kwako ni hukumu, nihukumiwe, nife tena kifo cha kinyama. Kama kuna ujanja ambao natumia kwa habari ya kuongoza watu nyinyi, kama kuna ujanja unaonipa ujasiri, Mungu ni hukumu. Au wanadamu wa duniani, anzisheni ligi lifanikiwe, na ligi hilo lifanikiwe. Kama mtafanikiwa, sina Mungu wa kweli. Nasema tena, kama mtafanikiwa, anzisheni. Kama mtafanikiwa, sina Mungu wa kweli. Na kama mtafanikiwa, Nyosheni mkono juu na mwabudu Zumaridi. Hakuna mtu mwenye akili zake timamu mwenye kuweza kusema maneno haya mbele za Mungu. Hayupo. Anzisheni kama Mungu amenibariki, kama ni baraka za Mungu zote hizi, anzisha kitu chochote hakitaka kikafika kwako. Fanya kitu chochote hakitaka kufika kwako. Fanya uchunguzi wa kila aina, hautaamua chochote. Tumia jitihada ya kuleta madawa kuleta niachilie sehemu, hautafanikiwa. Tumia jitihada ya kuleta mzogo wa mtu aliyekufa, kumtupia ndani ya zizi hapa, ndani ya geti kuu, kisha mnitumie maskari nikamatwe, hamtafanikiwa. Mnatumia kila mbinu niteketee. Kama nimetumwa na Mungu, sitateketea, sitateketea. Nitazidi kukua, nitazidi kupaa, nitazidi kwenda mbele. Sitateketea, sitaangamia, maana imeleta kweli ulimwenguni. Kweli imekuja ulimwenguni. Dunia inapenda giza, kazi kweli. Hii ni kweli. Sitageuka, sitayumba, niko gado kutangaza habari ya kweli ya Mungu. Nani awezea kumzimisha Mungu aliyemuumba? Zimisha, utazimika wewe. Zimika. Wapo waliozimika, wapo waliojifanya kimbelembele, wamezima. Niliwaonyesha mfano tu mmoja, wakazima. Sasa inueni sasa, ninyi mtazima. Najiamini, nimetumwa kuleta amani kwa wanadamu waliopoteza amani. Nimetumwa kumfanya mtu aliyerogwa kumfungua na kumweka huru. Shetani anainua vita kwa sababu wewe uliyekuwa umefungwa sasa umepata ufunguo wako. Hivyo shetani aliyekuwa amekufunga anarudisha vita kwangu kwa sababu nimekufungua na umeng'amua. Shetani aliyekuwa amekukalia, amekufanya kwa kigoda, amekufanya kwa kochi, akitaka kwenda kwenye vikao vya wachawi anakupitia. Uliye na mwili mnene anakaa, anageuza, anageuka tu, anageuka tu, saa 11 anakurudisha kitanda chako unalala. Sasa leo hakuchukui. Leo akija vita imesimama mbele yako. Leo akija hakuchukui. Kwa hiyo anainuka, anaanza vita, kwa sababu yale aliyokuwa ameyazoea kwako sasa umekombolewa na umepewa ulinzi, sasa hayafanyi tena. Lazima aniinukie mimi, ainue vita.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.